Leta kisirani wewe hapa duniani, utengano kati ya Mungu Baba na sisi wanadamu, uasi unaoikumba dunia ni kazi yako moyo, mufarakano katika ndoa.
Unaendelea kuitegea sikio Radio Maria, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, inayokutangazia kutoka Mikocheni jijini Dar es Salaam. Ninatumai ya kwamba hujambo na ni mzima wa afya njema kabisa. Kiashirio kilichopo hewani kimekwisha kukujulisha kwamba ni ule wakati ambao tunakusanyika mahali hapa kwa ajili ya kipindi cha Pro Life, kipindi cha utetezi wa uhai, ambapo tunajua ya kwamba uhai ni mali ya Mungu na zawadi ya Mungu. Sisi sote hatuna budi kuulinda. Kama ilivyo kawaida, ndani ya studio tayari ninao wadau kutoka shirika la utetezi wa uhai hapa nchini kwetu Tanzania, Pro-Life. Yupo mwenyekiti wa shirika hilo ambaye pia ni mkurugenzi wa shirika hilo hapa nchini kwetu Tanzania, ndugu Emil Hagamu, lakini pia yupo Grace Morrison Shayo ambaye yeye ni katibu mutasi katika shirika hilo la Pro Life Tanzania, lakini pia tunaye mdau mwingine ambaye ni Mwalimu Rosemary Msofe ambaye yeye pia ni mdau ndani ya utetezi wa uhai. Ninakualika kwa niaba yao, mimi ni Agnes Shayo Hiza. Leo tuko sehemu ya pili katika mwendelezo wa mada ile ya njama za kutaka kulazimisha kutungwa sheria ya utoaji wa mimba. Kipindi kilichopita mengi ulisikia, lakini leo pia yapo mambo mengi tu utasikia ambazo zinadaiwa kuwa ni sababu ambazo zitasababisha sheria ya kuhalalisha utoaji wa mimba itungwe hapa nchini kwetu Tanzania. Na Pro-Life ambao ni watetezi wa uhai wanajaribu kupitia sababu moja baada ya nyingine ambazo zimewekwa ili kuonekana kwamba je, hizo kweli ni sababu ambazo zipelekee huyu mtoto ambaye hajazaliwa asizaliwe. Karibu ungane nasi mpaka mwisho wa kipindi hiki. Mwenyekiti, karibu sana.
Asante sana.
Dada Grace Morrison Shayo, karibu.
Asante sana.
Na Mwalimu Msofe, karibu pia.
Asante.
Aya, mwenyekiti, kale ka utaratibu ketu kawa na Pro-Life tukafuatilia sasa.
Naam, naam. Naam. Basi nashukuru sana, na kama ulivyosema utaratibu wetu ni ule ule wa kusalimiana kwanza baada ya juma zima alikupita, lakini pia tunaweka kipindi hiki mikononi mwa Mwenyezi Mungu ili tuweze kupata baraka zake. Mimi nakusalimia na Grace atatuanzia ile sala. Tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Mwana kondoo ameshinda.
Tumfuate.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
La Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Amina.
Nakushukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha mahali hapa. Nakushukuru kwa zawadi ya uhai. Nakushukuru kwa ajili ya chombo hichi Radio Maria. Naomba Mungu ukakibariki, ukatubariki na sisi, ukatume Roho yako Mtakatifu akatuongoze ili tuweze kupeleka ujumbe kadiri ya mapenzi yako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Amina.
Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu.
Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amina.
Amina.
Karibu mwenyekiti, tuanze siku yetu.
Asante sana. Basi kama ulivyotangulia kusema kwamba tulikuwa tunaangalia sababu hizi ambazo wenzetu hawa wa utamaduni wa kifo wanazileta kama hoja za kuhalalisha utoaji mimba hapa Tanzania, nasi tunazipitia moja baada ya nyingine na kuziangalia kama kweli ni sababu au ni visingizio au ni njama au zile hila za ibilisi za kutaka kuangamiza uhai uliozawadi na mali ya Mungu.
Sawa.
Leo tunajikita katika sababu nne za mwisho. 4, 5, 5, 6. Ziko sita za mwisho, na sababu zinafanana fanana, tunazifanya zote kwa mara moja. Basi wapendwa wasikilizaji, katika mada yetu ya juma lililopita tuliwaeleza njama za chini chini zinazoendelea kwa siri zinazojaribu kuishawishi serikali yetu itunge sheria ya kuruhusu utoaji mimba. Tofauti na ilivyokuwa huko nyuma, safari hii watetezi wa kifo wanatumia mbinu ya utafiti unaotaka kujua athari zitokanazo na mimba kutoka. Katika mlolongo wa maswali dodoso yaliyotolewa, unagundua hatimaye kuwa lengo la utafiti huu ni kulazimisha kutungwa sheria ya utoaji mimba. Tulisema kuwa kutokana na orodha hiyo, watetezi wa kifo wanasema utoaji mimba uruhusiwe kwa sababu yoyote ile au hata bila sababu. Huu ndiyo utamaduni wa kifo ambao tumekuwa tukiusema mara zote. Kwa mfano, anasema, nimesema kwa sababu yote ile au hata bila sababu. Sababu moja hapo anasema kama mwanamke hataki ujauzito, hii ni sababu ya kuja kumwambia mtu kweli auwe mtoto wake kama hataki ujauzito, na mambo kama yale. Wakati mwingine tunajiuliza Inakuwaje mtu au watu au kikundi cha watu au shirika au hata serikali ifikirie kutunga sheria ya kutoa mimba, yaani kuua watoto wa taifa ambao bado hawajazaliwa? Tunauliza hivyo kwa sababu tumesema mara nyingi mno huko nyuma na tunaendelea kusema kuwa vitendo vya utoaji mimba ni vitendo viovu vya kikatili na vinavyokiuka misingi ya ustaarabu wa binadamu. Wanawake watambue kuwa vitendo vya utoaji mimba ni vitendo vya udhalilishaji dhidi yao na dhidi ya umama wao. Wala wanawake wasifikiri hata mara moja kwamba utoaji mimba unahusiana na upatikanaji wa afya ya kizazi. Badala yake, utoaji mimba unahusiana tena kwa kiasi kikubwa na uharibifu wa kizazi na ukengeukaji wa kiakili na kimaadili, kwa sababu hatufikirii na kwa mtu mwenye akili timamu, mwenye uelewa kutosha, aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, akae chini atunge sheria ya kumuua binadamu mwenzake ambaye hajazaliwa. Yaani unajua, ninapofikia hapo nataka kusema inakuwa kuwaje? Wewe umezaliwa, mama yako alikupenda, akakupokea, akakuruhusu uzaliwe, amekulea, sasa umekuwa mkubwa, unageukia wenzako ambao bado hajazaliwa. Si taslimu manake nini? Basi miongoni mwa sababu nyingi ambazo wanazitoa, na sasa nataka nimkaribishe Grace aweze kudadafua sababu hizi mbili zinazofuata. Moja ni kama ujauzito unatokana na kubakwa, na nyingine ni kama ujauzito umetokana na ndugu wa karibu. Hizi zinafanana fanana sana na zimetungiwa sheria ambayo tutaeleza baadaye, ambayo inaweza kabisa kushughulikia jambo hili. Grace, karibu.
Asante sana ndugu mwenyekiti. Sababu ya kwanza amesema kama ujauzito unatokana na kubakwa, na sababu ya pili kama ujauzito unatokana na ndugu wa karibu. Tuzichambue hoja hizi mbili kwa pamoja kwa vile zinafanana sana. Zipo kabisa sheria za nchi zinazoshughulikia makosa ya aina hii, ziimarishwe na ziambatane na adhabu kwa mujibu wa sheria hizo. Pili, unaadhibu matokeo kwa kumua mtoto asiye na hatia wakati wenye kutenda kosa, yaani yule mbakaji, anaachwa bila kuadhibiwa, wakati unafahamu kuwa ataendelea kutenda kubaka wengine. Tatu, mwanamke anateseka mara tatu. Kubakwa ni tukio la mateso makubwa kwa mwanamke. Tendo la kuua mtoto wake humletea mateso mengine na hatimaye majeraha ya kimwili na kisaikolojia yanayompata kutokana na tendo la kutoa mimba humletea mateso ya kudumu maishani mwake. Na nne, ubakaji ni tendo la kiakili la kikatili dhidi ya mwanamke. Kutoa mimba ni tendo lingine la kikatili dhidi ya mwanamke. Kwa hiyo huwezi kutibu vitendo vya ukatili kwa vitendo vingine vya ukatili. Ukatili unatibiwa kwa huruma na upendo. Na nadhani ni vizuri wanawake wanaobakwa waungane katika umoja dhidi ya wabakaji kwa lengo la kukomesha vitendo vya ubakaji. Na nne, sio kila tendo la ubakaji au ngono na ndugu wa karibu linasababisha ujauzito. Kama ujauzito unatokea baada ya vitendo hivyo, basi mtoto huyu amekuwa ameandaliwa nafasi ya pekee katika maisha yake na hata familia yake. Tumwache azaliwe. Mtoto akizaliwa ataleta aibu kwa mbakaji au kwa ndugu wa karibu. Hiyo ni adhabu tosha katika jamii.
Asante sana. Basi hizo ni hoja zetu sisi kupinga sababu hizo ambazo wametoa kwa zenye lengo la kuhalalisha sheria ya utoaji mimba hapa Tanzania. Swala la kubaka ni kweli lipo, wala sasa hatudhamiri kulipinga, lipo kweli, lakini mbona kuna sheria ya mwaka ya sheria ya makosa ya kijinsia nadhani ya mwaka 1998 ambayo inashughulikia makosa haya ya kubakwa, ya kubaka na kubakwa. Inakuwaje sasa leo wewe useme sheria ile haifai, ila tutunge sheria ya kuua mtoto huyo ambaye inapatikana kutoka na ubakaji? Tunadhani huu ni upuuzi uliopindukia.
Kama sheria ipo, tutumie sheria. Kama itashindwa, tupeleke maoni bungeni kwa ajili ya kurekebisha sheria ile, labda kuifanya iwe kali zaidi kuliko kusema kwamba oh, unajua amebakwa nini. Hii moja hapo. Lakini pia vile tunasema kwa nini basi umwadhibu mtoto aliye tumboni mwa mama badala ya kumharibu yule mtendaji kosa mwenyewe? Mbakaji yupo. Labda utaniambia kwamba wanakimbia. Ni kweli wanakimbia. Kama wanakimbia, lakini basi walau yupo. Hata kama amekimbia, bado wewe huna mamlaka ya kuondoa uhai ambao hukuumba, kwa sababu mwenye mamlaka ya kuondoa uhai ni yule aliyeumba na ni Mungu mwenyewe. Ndio maana nimesema kama mtoto huyu atatokea, yani baada ya tendo la ndoa, baada ya tendo la kubakwa, mtoto akatokea, basi huyu ufahamu amewekewa nafasi ya pekee katika maisha yake na Mwenyezi Mungu. Huna haja ya kumuua. Lakini vile vile unajua, kuna methali Kiswahili inasema dawa ya moto ni moto, Sio maji tena.
Moto.
Dawa ya moto ni moto.
Moto ni moto.
Mwalimu Sofu, unafundisha shuleni? Dawa ya moto ni moto.
Ni moto.
Sasa hii ndio methali ya Kiswahili. Lakini dawa ya moto ni moto, sio kama moto unazimika, sina hakika sana. Ni kwamba kama dawa ya moto ni moto, ni kwamba ule moto unazidi kuwa mkubwa, unazidi kuwaka zaidi. Kwa hiyo ubakaji ni tendo la ukatili, la kikatili, sio?
Ndio.
Sasa ukiongeza tena na ukatili mwingine kwa mwanamke wa kumulia mtoto wake, unafanya nini? Unachofanya pale ni kwamba unaongeza mateso kwa huyu mwanamke. Nitaka tu kusisitiza haya ambayo Grace ametujulisha hapa. Kwa hiyo hakuna sababu ya msingi wala ya lazima ya kumua mtoto eti kwamba mtoto huyu ametokana na ubakaji au ni mtoto wa ndugu. Ndugu kama ndugu amehusika, labda baba amehusika akampa binti yake mimba, au kaka akampa dada yake mimba, au mwingine yote yule, mwache mtoto azaliwe, ile sura ile ndio itamshtaki huyo mbaka, sio mbakaje, yule ndugu kwamba mwenzetu ulifanya fanya mambo gani tena, unajizaa mwenyewe, sababu sura ile inatokeza. Na halafu unashangaa sasa, unajua unajiza sasa huyu baba huyu akifanya siwezi kuita hata mapenzi, ngono, niseme tu ngono na binti yake, mtoto atakayezaliwa atamwita nani? Mjukuu
Au mtoto.
Baba.
au baba au mtoto? Mwite nani? Utumwite huyu mtoto aitwe nani?
Ataitwa babu, ataitwa babu na baba.
Atitwa
Sana
yule mtoto yule atamwita huyu, amwite juu baba yake au babu yake?
babu na baba.
Babu na ndio nisema kwamba mwache tu mtoto azaliwe, alafu aibu hii itokee, mwambie mtoto huyu namwitaje? Babu. Si baba ya mama yangu, baba ya mama yangu ni babu.
Ataenda kwa babu.
Lakini mimi ni babangu mimi vile vile. Kwa hiyo tumeshare baba. Unajua. Basi nitaka kusema kwamba hii ndio aibu, ndio kiboko cha aibu ambaye mwanamke ambaye mtu asiyejiheshimu kwa kiwango kile cha kutembea hata na dada yake au na kaka yake na mtoto wake ndio inaweza kumpata. Ni adhabu tosha. Uhitaji kumuua mtoto. Unamuua mtoto anakosa gani? Kama kumuua basi muue huyu, muue basi huyu baba, huyu kaka huyo.
Baba mtendaji.
Mtendaji muue huyo. Nadhani mnafahamu, hebu mnafuatilia haya ambayo tunayasema. Basi kwa tumkaribishe Mwalimu Rose hapa aweze kutushirikisha sababu hii ya tatu ambayo inasema kama ujauzito umetokana na vidonge vya uzazi kushindwa kufanya kazi. Nitoe maelezo kidogo. Watumiaji wa vidhibiti mimba, iwe ni vidonge vya uzazi ndio uzazi wa majira na vinginevyo, vina kiwango cha kushindwa. Sasa wanasema kama inashindwa na wanajua kwamba vitashindwa, hii wanajua kwamba vitashindwa, basi mtoto yule atakayepatikana ndiye atungiwe sheria ya kuuawa. Rose, karibu.
Asante. Katika sababu hii ya kama ujauzito umetokana na vidonge vya uzazi kushindwa kufanya kazi, tunasema kwamba vidhibiti mimba havizuii ujauzito, bali vingi vyake vinaua ujauzito katika hatua zake za awali za kukua. Kwa tabia yake, vidhibiti vya aina hiyo vinaitwa viua mimba, abortion fashions. Baadhi ya vidhibiti mimba vimetengenezwa mahususi kwa kutoa mimba, yaani zile mimba changa, kwa kile kinachokiita chemical abortion. Kwa mfano misoprostol, emergency construction,
Contraceptives.
RU 486 na IUD na kadhalika.
Huwa vinafanya kazi hiyo ya kuzuia, ya kuua vimimba changa.
Naam.
Vidhibiti mimba havina ufaulu kwa 100% 100%, yaani kwa 100%. Kwa hiyo ikitungwa sheria ya kuruhusu utoaji mimba baada ya vidhibiti mimba kushindwa kufanya hii kazi, basi vitakuwa umeruhusu mauaji ya halaiki katika nchi, hasa kwa watumiaji. Vidhibiti mimba vinamjengea mtumiaji chuki dhidi ya ujauzito. Kwa hiyo matumizi ya vidhibiti mimba vikiwemo vidonge vya majira yanajenga katao kwa ujauzito, na kwa hiyo kila mtumiaji wa vidhibiti mimba ni muuaji wa watoto wake mwenyewe. Kwa mfano, mwanamke aliyeweka kitanzi katika tumbo la uzazi ana uwezo wa kuua watoto hadi 12 kwa mwaka mmoja, kwa mwanamke mwenye mwandamo wa wastani wa siku 28.
Asante sana. Asante sana. Na nataka tu wapendwa mnaonisikiliza leo, ambao mnasikiliza jopo hili leo, twende sambamba. Na mimi nataka kuhimiza mambo hayo kwa namna hii kwamba vidhibiti mimba havizuii uja uzito moja kwa moja kwa 100%. Vidhibiti mimba vingi vyake vina asili ya kuwa viua mimba, abortifacients, viua mimba. Kwa hiyo mwanamke aliyemo katika matumizi ya vidhibiti mimba ajue yuko katika vita dhidi ya uzao wake mwenyewe. Lakini pia kuna vidhibiti mimba vimetengenezwa mahususi kuua vitoto vichanga vile vya siku moja mpaka hata mwezi mmoja. Katika ile itifaki ya Maputo walipendekeza nchi za Kiafrika zitunge sheria ya kutoa mimba, lakini sio kutoa mimba kwa kutumia mikasi na nini, wasema waita chemical abortion, chemical abortion ndio hiyo tunasema kuua mimba kwa kutumia madawa. Lakini kama alivyosema Rose hapa kwamba vidhibiti mimba havina ufaulu wa 100%, hii tunafahamu wote. Kwa hiyo ukiruhusu sasa sheria itungwe ya kuua mimba zilizotokana na kushindwa kwa kidhibiti mimba, maana yake utakuwa unaua halaiki ya wanadamu. Na unajua katika miaka ya karibuni viongozi wanaoua halaiki ya wanadamu wanapelekwa mahakama ya kimataifa kule The Hague. Unajua sana. Nichukue tu mfano mwingine mdogo sana hapa Misri. Misri mnajua kuna machafuko sasa hivi. Hosni Mubarak ameshtakiwa mpaka akawekwa rumande kwa sababu aliruhusu mauaji ya halaiki ya watu wa Misri walikuwa wanaandamana. Sasa jana asubuhi, leo asubuhi nimesoma pia hata huyu Morsi ambaye ni alikuwa rais huyu aliyechaguliwa kidemokrasia huyu wa Muslim Brotherhood, na yeye pia anashtakiwa kwa sababu ameruhusu, yani ameamsha incite, ameamsha watu kuandamana, ikatokea mauaji. Kwa hiyo sasa huyu atakayetunga sheria hii hakika tutampeleka The Hague, nina hakika, kwa sababu atakuwa muuaji wa halaiki ya Watanzania. Lakini moja ambalo wapendwa niwaambieni, vidhibiti mimba kwa tabia yake, kwa asili yake, by their very nature ni anti-conception, yani contraception, contra manake kinyume cha uhai. Kwa hiyo mwanamke anayetumia kidhibiti mimba akilini mwake anapandikizwa chuki dhidi ya uhai wa binadamu. Na bahati mbaya siku hizi tunapokwenda katika shule za msingi tunakutana na vitoto vya shule za msingi navyo vinatumia vidhibiti mimba. Huyu tangu mwanzo anaaminishwa kwamba uja uzito ni dhambi, ni laana, ni balaa katika maisha yake. Mwisho wake itakuwa nini sasa? Ukishasema kwamba ujauzito ni laana, sijui, sina hakika tutafika wapi. Nilikuwa najaribu kusisitiza, kuweka msisitizo Kwamba kila mtumiaji wa vidhibiti mimba ni muuaji wa watoto wake yeye mwenyewe, kwa kujua au kwa kutojua, kwa kudhamiria au kwa bahati mbaya, lakini unaua watoto wako kama unatumia vidhibiti mimba, na hasa vile ambavyo vimetengenezwa maalum kwa kazi hiyo. Vimetajwa hapa emergency contraceptives, imetajwa hapa misoprostol, imetajwa hapa RU486, imetajwa hapa RUD, IUD, wengine wanasema hata Depo-Provera, wanasema hata Norplant na vinginevyo, vinaua vitoto vichanga, kwa sababu katika mimba hivyo kuna kiwango kikubwa cha chachu ya progesterone ambayo inafika kuharibu mji wa mimba au ngozi nyororo katika mji wa mimba. Na wengine katika maswali yale nikakutana na swali lingine, kama mtoto atakuwa kilema, nikasema mama yangu, niliposoma swali nikasema wu. Je, walemavu sio binadamu? Yaani mama akitunga mimba, tuchukue mashine tupime mle ndani mle, tunaangalia mtoto huyu, nadhani atazaliwa bila kuwa na pua, au atazaliwa na mtindo wa ubongo, au atazaliwa kibiongo, au atazaliwa lidubwana lubwana tu alina nguvu nguvu, mdomo udenda hivi. Ndio walemavu hawa. Sasa kwa hiyo kwa mapendekezo haya ya maswali ndio tunasema watu namna ile ukiwagundua mle matumboni tu hawa wanauawa. Kule Ulaya wanaita hiyo selective abortion. Wameshafikia hatua hiyo, wanatafuta yani ndio ile nadharia ile ya uzao bora, eugenics, uzao bora. Nikajiuliza hivi walemavu sio binadamu? Wewe Msofi niambie, walemavu sio binadamu?
Ni binadamu.
Je, kuna kabila au taifa lisilo na walemavu? Kama lipo, ujue wanaua watoto wao kabla hawajazaliwa au mara baada ya kuzaliwa. Wengine wanawaficha. Kuna makabila yanaficha, kuna familia zinaficha watoto walemavu. Utadhani hawapo, kumbe wapo katika familia, lakini wamefichwa, hawaonekani. Je, walemavu hawana mchango wowote katika jamii yetu? Ndugu zanguni, hawana mchango? Mbona tumeona watabu wazuri wa mahesabu ni walemavu hawa, wanamuziki bora duniani ni walemavu hawa, wanariadha wengine wazuri duniani ni wanariadha hawa. Na hapa Tanzania mnafahamu, siku hizi bahati mbaya mmelemazwa na television, na mngekuwa mnasikiliza radio ile TBC1, TBC2, Radio Tanzania Dar es Salaam, sijui siku wanaita nini. Basi ile radio ya taifa ile, katika kila taifa habari unaanza na wimbo ngingingingingingi, mnafahamu wimbo ule ulitungwa kiashiriwe, ulitungwa na nani?
Kiashirio. Na Morris.
Mlemavu nani? Morris Nyunyusa, Nyunyusa, Nyunyusa mlemavu, lakini ndio ametuachia urithi huo, na ndio kitambulisho cha taarifa ya habari katika redio yetu ya taifa.
Ndiyo.
Tungemuona Morris Nyunyusa, wimbo tungepata wapi?
Hapana.
Hivi ni nani mlemavu? Kwanza mimi nataka niulize swali. Hivi sisi wote tuliozaliwa tuna hakika kwamba hatujawa walemavu? Mimi nataka tu niulize swali hili. Hivi nani anaweza kusema mbele ya Mungu kwamba yeye si mlemavu, mbele ya jamii, mbele ya halaiki kwamba yeye si mlemavu? Mungu hawezi kukupa wewe kila kitu, haiwezekani. Na ana sababu yake. Ana sababu yake, unajua?
Ndio.
Unaweza kuwa mkarimu sana lakini kichwani msomo darasani huwezi. Hamjaona vile?
Ndiyo.
Hiyo ipo.
Sasa ulemavu ule.
Ulemavu.
Unaweza kuwa darasani zinachemka kweli kweli, lakini hujui kutandika kitanda chako. Hujui kufagia nyumba yako. Kwani hamjawahi kuona? Hamjaona watu siku hizi wanaamka kitandani nywele timu timu, wanasema ndio mfashion.
Wapo.
Sio ulemavu wa akili ule. Timu timu timu, hata azingii maji wiki mbili.
Ulemavu.
Hamjaona watu mna hivi? Useme wale ni wale sio walemavu.
Wapo.
No, ni ulemavu. Sasa niulize, ni hivi ni nani mlemavu zaidi? Huyu mtoto tunayedhani atakuwa mlemavu, yule ambaye yuko ndani ya tumbo la mama yake, au huyu aliyeandika kuwa walemavu wauawe? Hebu niambie, nani mlemavu zaidi katika wawili?
Huyu aliyeandika inaonekana atakuwa mlemavu zaidi.
Maana yake huyu ana ulemavu wa kiakili, na tungegundua mapema tungetungia kwanza sheria yeye, sababu tayari huyu angezaliwa na ulemavu wa kiakili, tungemtungia sheria aondoke yeye. Ni akili iliyolemaa tu itafikiria kumuua mtoto mwingine. Wakati mwingine watu wa aina hii wanaitwa vichaa. Kwani unadhani ushoga sio kichaa? Ushoga sio kichaa? Mwanamume anamparamia mwanamume mwenzake katika tendo la ndoa, sio kichaa ule?
Kichaa.
Mimi mwanamume namtafuta mwanamume mwenzangu na ndevu zetu hizi, twende tukaoane, sio kichaa? Ndio ulemavu. Samahani, siku hizi wanasema haki za makundi Madogo madogo au nini? Madogo madogo.
Haki za makundi madogo madogo.
Sio haki, ni kichaa tu. Au ni haki hapo. Yaani kichaa ni mtu ambaye amepungukiwa akili, yani ana akili isiyolingana, iliyo chini ya akili ya kawaida ya binadamu. Na hata mahakamani watu wa aina hii wakifanya kosa, wakishtakiwa, wanapunguziwa adhabu au wapate adhabu kabisa. Mnamhukumu kichaa huyu atakaa gerezani, mambo kama yale, sio? Au basi tupeleke Mirembe Dodoma, wakae kule, sio?
Ndio.
Dodoma. Nitaka kusemaje? Nataka leo niwaambie walemavu wa Tanzania. Si wapo walemavu wa Tanzania?
Wapo.
Kama kuna mahali nataka sasa msimame walemavu wa Tanzania ni hapa. Yaani huyu anayetunga sheria ni kabila, nataka kusema nyinyi kwa kweli mzaliwa kwa bahati mbaya. Yaani sheria ingetokea kabla yake leo msingi kuwepo. Nadhani ni matusi, nadhani ni dharau, ni unyanyasaji dhidi ya walemavu. Mimi nafikiri hivi ni kuwanyanyasa walemavu. Hivi walemavu hawezi wakaungana pamoja wakamshtaki huyu aliandika mswada huu, sio mswada, anayepigania haki ya kutunga sheria ya kuua walemavu. Hivi haiwezekani. Kule mimi nilikwenda kule Botswana, sio Botswana, Lesotho kule walemavu waliungana wakasema tunakwenda mpaka Umoja wa Mataifa, mpaka kifungu hiki cha kuua walemavu mnakiondoa kwenye hii rasimu yenu hii. Walikiondoa. Mshaondoa. Kwani hapa tunashindwa nini? Wakasimama watu wakaandamana, bwana kipengele hiki ondoke, kiondoke, mnafanya kama milioni, kinaondoka kwa sababu unaingilia uhuru, haki, heshima na utu wa binadamu, yule aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Kama Mungu hakutaki wewe uwepo duniani, hata kuumba. Hii ndio nani ufahamu, hata kuumba, hata ukafanyaje, hata kuumba. Ila akipenda atakuumba, na tena anakutunza. Kwani mnamsikia katika kinywa cha nabii Isaya, namsikia anasema, je, mama aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye?
Ndio.
Anasema ndiyo, mimi naweza, lakini mimi sitakusahau. Anamwambia Israeli, sisi tunataka kumwambia, tunamwambia kila mama wa leo, ndiyo, mimi sitakusahau kamwe, kwa sababu nimekuweka katika kitanga cha mikono yangu. Ndivyo Mungu alivyo mwema, alivyo na upendo, alivyo na huruma, alivyo na mapenzi kwa kila mmoja, mlemavu na asiyekuwa mlemavu. Kwa nini tusifuate sauti hii ya Mungu kwamba kila mmoja apate nafasi ya kukua ili atoe mchango katika jamii yake, lakini pia kila mmoja ana nafasi ya kumpeleka mwenzake kwa Mungu. Pale mwishoni,
Naomba niongezee mwenyekiti kidogo.
naam.
Nilikuwa nataka kusema tu walemavu nao wana mchango mkubwa sana. Umeona pale Kariakoo roundabout pale Uhuru. Simuona wameweka kama ngalawa ile na samaki samaki.
Walemavu wale?
Ni walemavu wale wametengeneza vile vitu.
Alo.
Unaambiwa wana sehemu yao wanachonga wale samaki wale waliokuwa kule pembeni wote wale ni walemavu.
We. Basi naomba hawa ambao wanaandika maneno hayo wasipite pale, wasifaidi.
Kabisa wasiangalie.
Wasiangalie pale, naomba msipite njia ile, mnatuletea kichefuchefu. Basi mwishoni hapa waheshimiwa hawa, sio waheshimiwa, wanasema kama mwanamke hataki ujauzito, yaani utunge sheria ya kuua mtoto kama mwanamke hataki ujauzito. Rose unasema
Hapana, haiwezekani. Kama hataki ujauzito basi aache, kwa sababu ujauzito unatokana na tendo fulani. Kwa hiyo aache kufanya lile tendo, sidhani kama ujauzito utatokea.
kweli? Grace unasema
Airishe mwenyekiti.
airisha hawache,
Aache kabisa, yani kwamba airishe kwa wakati ambao naona utaki.
asifanye ngono. Yaani kama hutaki ujauzito usifanye ngono, basi ndio jibu lake. Kwa hiyo kwamba kama mwanamke hataki ujauzito, maana nini? Kasi kwa nini alifanye? Kwa bahati mbaya
Hamna cha bahati mbaya.
jamani. Halafu mwishoni anasema kama kuna sababu nyingine zaidi ya hizi, kuna sababu nyingine zaidi, ngoja nifikirie. Hebu kila mtu hapa afikirie, kuna sababu nyingine zaidi ya hizi. Zote tena hawa wametaja sababu nyingi zaidi kuliko Maputo Protocol, kuliko hata ile Safe Motherhood Bill ya mwaka jana. Tofauti kabisa, yani hawa wametaja mingi zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo tunataka kusema hivi jamani, utafiti unaoendelea ambao umetoa maswali elekezi yenye lengo la kumfikisha yule anayejibu hojaji hizi, anayejibu anazijibu hizi aseme ndio Yafaa Tanzania itunge sheria ya kutoa mimba ni jitihada za kishetani, za kiibilisi ambazo kila Mtanzania anapaswa asimame, azikemee na azipige vita kwa namna yote ile anaiweza. Hakuna taifa duniani lililosalimika kwa kuua watoto wake, kwa kuua kizazi chake cha baadaye, hakuna. Na tukianza tukiruhusu kuua watoto wetu hapo baadaye, ndipo hapo sasa itafika kushamiri ushoga, ndio utashamiri yote hayo, ndoa za jinsi hivi, zile ndoa zile si zile, sio ndoa ile, ni mkusanyiko nini, si wasio ndoa zile, watu mwanaume na dume lenzake nini, kwenda tareni, oh I love you, oh mama yangu, mwanamke na mwanamke I love you, oh na love wewe, au una tema mate tu pale.
Ndoa za jinsia moja.
Kwa hiyo wapendwa, nitaka tu niongee hayo kwa kumalizia hizi hoja ambazo wenzetu hao wamezitoa wakati tunasoma soma ile yale maswali dodoso. Kwa kweli zinatukasirisha, zinatupandisha mori kama watetezi wa uhai, na lazima tusimame kutetea uhai wa binadamu kwa gharama yoyote ile. Tutukanwe, tutishiwe, tufanyeje, tutasema ukweli daima kwamba kuua binadamu mwenzako, na hasa binadamu yule ambaye hawezi kujitetea, ni dhambi kubwa, dhambi ya mauti, ni udhalimu uliopea. Na nifahamu niseme kwamba wanawake nyinyi ambao mnashabikia nyinyi, wanawake ambao mnashabikia nyinyi, hamjui madhara mnayopata baada ya kutoa mimba. Hebu waulizeni wanawake wa Ulaya, waulizeni wanawake wa Marekani wanavyoteseka mpaka wameanzia ushirika kule Marekani. Ule ushirika unaitwa Silent No More, manake ni kama vile tunasema hatuna nyamaza kamwe. Manake wametoa mimba, wanateseka. Sasa yule mtoaji mimba hayuko pale, anateseka peke yake. Sasa hebu tuungane, tupase sauti zetu, tuwasaidie wale ambao wanatamani kutoa mimba na wasifanye hivyo. Basi nadhani sisi hatuna zaidi kwa leo, tuishie hapa katika maana kwamba tunataka sasa mchango wenu. Tumeongea hapa sababu hizi, kama ujauzito unaotokana na kubakwa, kama ujauzito umetokana na ndugu wa karibu, kama ujauzito umetokana na vidonge vya uzazi kushindwa kufanya kazi, au kama mtoto atakuwa kilema, kama mwanamke hataki ujauzito, au kama kuna sababu nyingine. Tunaomba mchango wenu, mnasemaje kuhusu haya yaliyosemwa? Na sisi tumetoa mawazo yetu kwamba haifai, haifai, haifai kutunga sheria ya kuua watoto kabla ya kuzaliwa. Kwa hiyo wapendwa, karibuni sana na nyinyi mchangie mawazo.
Labda nilikuwa napenda kuchangia kitu kimoja hapo kabla wasikilizaji wengine hawajaanza kupiga simu.
Naam.
Hivi tuchukulie tu kuku kama kiumbe. Akiwa kuku anapandwa anaenda kutaga, wewe unakula yote yale mayai. Hatimaye kweli kutakuwa na kuku wengine watakaozaliwa.
Hapana.
Halo, tena umetoa mfano mzuri. Yaani kuwa mtu wako ni kama vile kuku anayekula mayai yake, sio?
Yaani akitaga wewe anayala, hatimaye anakuwa yeye, anakuwa tena hatari.
Yeye mwenyewe yani. Kumbe ni mfano mzuri sana. Yaani kuku umetaga mayai, ametaga mayai, alafu anageuka anayala mayai yenyewe. Sasa kile nini kitatokea? Kwa hiyo ndio maana nimesema kwamba vitu hivi ni vya kidhalimu sana ambavyo havifai hata kushabikia. Kwa hiyo nadhani kwamba basi mtakaposikia tu kwamba kuna hicho kinataka kutokea, popote pale mlipo, pazeni sauti zenu kwamba hatutaki, hatutaki, hatutaki. Kwa hiyo karibuni sana katika kutoa mchango wenu katika mada hii ya leo.
Mwenyekiti, mimi nakushukuru sana pamoja na Mwalimu Msofe, lakini pia dada Grace Morrison Shayo. Nawashukuru kwa sababu hii mada ni ngumu. Katika uhalisia wake wa kawaida ni mada ngumu na inahitaji kukaa chini mara mbili na kutazama kwa jicho, wanasema jicho la tatu, jicho zaidi ya moja, kutokana na ugumu wa hii mada, lakini pia kutokana na unyeti wa hii mada, kwa sababu ni vitu ambavyo kama tukitokea tu kurupuka, naamini kwamba kwa namna moja ama nyingine uhai utakuwa kama unachezewa fulani hivi, wakati sisi tunajua kwamba uhai ni mali na zawadi ya Mungu na kila mtu anatakiwa kuulinda, si ndio jamani?
Naam.
Na sio kuulinda tu. Pro Life tunasema, tuna ile salamu yetu ya Pro Life tunasema
Uhai,
Hai.
Uhai mali ya Mungu, Mungu mali ya Mungu.
zawadi ya Mungu, mali ya Mungu.
alafu tunamalizia pale kwenye gari yetu imeandikwa tuulinde.
Naam.
Kwa hiyo ni mali na zawadi ya Mungu, lakini pia lazima hii mali na zawadi ya Mungu ilindwe pia na iheshimiwe pia.
Naam.
na ipewe haki zake zile za msingi. Basi mimi niwashukuru sana, na ninaamini wasikilizaji kwa namna moja ama nyingine wamefuatilia kipindi chetu na watakuwa na kitu cha kuuliza, na kama mwenyekiti ulivyotoa nafasi kwao, basi niwaalike tu kwa nafasi yao watupigie simu kupitia namba zetu ambazo ni 02 22 77 17 34, na katika ile laini ya pili ambayo ni 0784 313587. Karibuni nanyi mshiriki nasi huko kwa kuuliza maswali yenu. Kama kuna kitu mnataka kuchangia, basi ni nafasi yenu nanyi pia, ili mchangie katika kipindi hiki cha utetezi wa uhai. Tushirikiane wote katika kutetea na kulinda uhai ambao ni mali na zawadi ya Mungu. Lakini pia unaweza ukaniandikia kupitia 15 55 1. Ni maneno mazito msikilizaji, kutoka kwa waimbaji kwaya Mtakatifu Kizito, parokia ya Karoli Lwanga, kutoka parokia ya Rolivani, kutoka kule Arusha, jimbo kuu Katoliki. Maneno hayo anakuambia mama usiniue. Mtoto anamuomba mama yake ampe hifadhi na simue, anajaribu kumsii hata kwa yale madawa ambayo anayatumia. Ni wanakwaya wa parokia Mtakatifu Karoli Lwanga kutoka jimbo kuu Katoliki la Arusha. 022 771734 na 0784 313587. Halo, habari ya kwako?
Halo.
Pole. Halo,
Halo.
habari ya kwako?
Nzuri dada wa studio.
Salama. Punguza kidogo sauti ya redio yako au kaa mbali na redio.
Haya, niko mbali na redio dadangu.
Kipindi cha Pro Life umekisikiliza.
Nimekisikiliza tena kwa makini sana, tena nilikuwa karibu na redio Maria.
Karibu.
Yaani jambo la kuchangia kuhusu na hizi dawa za wanayotumia kuhusu wanayoua watoto uzazi, na maana hiyo, si ndio hivyo?
Ndiyo.
Kile yani ni kitendo kimoja kibaya sana, yaani unateketeza, unakuta binti mzuri
Mm.
hajawahi kupata mtoto, lakini yeye anatumia sindano labda kile kitanzi.
Mhm.
Yaani kwa jambo la kuteketeza familia ya mayai ndani ya mwilini kwake, hata yeye ukitathmini alizaliwa
Mm. Mhm.
kwa utaratibu jinsi unavyopangwa na Mungu katika mipango ya Mungu.
Ndiyo.
Yaani kwa swala kama lile, yani kwa mimi kibinafsi limeleta kisikitisho sana,
Mm.
na ilikuwa ujumbe ilikuwa na washauri wa kina dada na mabinti na hata wake zetu
Ndiyo.
wasije wakapata tamaa kama ile.
Mm.
Ilikuwa nachangia hivyo dadangu.
Unaitwa nani na uko wapi?
Naitwa Joseph Kitaile, napatikana Singida Iramba Mbelekese Misuna.
Asante sana kaka Joseph Kitaile kutoka Iramba, Singida.
Haya dada, asante, wasalimie pale studio.
Aya, naamini studio namba 2, salamu mmezisikia, mtakuwa mmezipokea. Hello.
Halo, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina, karibu kwenye kipindi.
Asante. Kweli katika kipindi hiki nimekisikia mwanzo mpaka mwisho.
Ndiyo.
Kwa hiyo ni namna gani kweli haya madawa yamezagaa katika vituo vya afya, mazahanati, hata wake zetu wanapoenda wanakutana na mambo kama haya, wanashawishiwa waanze kutumia vidonge vya kudhibiti mimba eti kwa ajili nazaa haraka haraka.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo kitu kama hiki hata kwa wake zetu vipo, lakini tu bado tunaendelea tu kuvipiga vita na kuwasihi wake zetu wasijiingize, ingawaje wanalalamika eti kana kwamba wanapata watoto haraka haraka.
Mhm.
Watoto ni zawadi ambayo tumepewa na Mungu.
Ndiyo.
Kwa kweli hata kama huna mimba, wangapi wanatamani kuwa na watoto lakini hawawapati.
Mm.
Lakini sisi tuliobahatika kupata watoto ndani ya familia, lakini ndio tunajikuta katika tuko kwenye wimbi la kudanganyika, kushawishika eti kutumia vidhibiti mimba ili wake zetu wasizae haraka haraka.
Mm. Ndiyo. Ndiyo.
Kwa kweli tuendelee kupiga vita, na hiki kipindi tunataka kiendelee kung'ang'ania, hata kama watapata vitisho vingine, basi waendelee kupiga vita, na tukiunganika na sisi jamii nzima katika familia zetu, ili tuweze kulipinga kabisa lisiendelee na lisiwepo katika nchi yetu ya Tanzania.
Mhm. Mm. Mm. Ndiyo. Asante. Ni nani kutoka wapi?
Mimi naitwa Chris Antihango, natoka kigango cha Igauri, parokia Ilongero, jimbo Katoliki la Singida. Ni wasihi akina mama wote wa Tanzania, hebu tujifikirie na sisi tunaenda wapi, tukiwa kama mataifa mengine waliopitisha sheria ya kudhibiti mimba, kutoa mimba, kuoana kwa jinsia moja. Kwa hiyo tujitafakari kwamba uhai ni zawadi tuliopewa na Mungu.
Mm.
Asante sana.
Asante sana na kushukuru sana. Mungu akubariki.
Asante, utume mwema.
Amina. Hello, laini ya pili. Laini ya pili, hello.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina, karibu kwenye kipindi cha Pro Life.
Asante mama. Mimi katika mada iliyokuwa inaendelea sasa hivi watoto wa shule ya sekondari mama.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa mtindo mmoja umeshuka katika watoto kama hawa wa kike wa sekondari.
Mm. Mm.
Mtu anafanya mapenzi na wengine vijana, baadaye wanataka hospitalini kutoa mimba.
Ndiyo.
Kama sasa hivi hapa hii mtindo umeshuka kabisa katika shule kila sekondari na hizi za kata hizi.
Mhm, mhm.
Kama ni hivyo kweli, nahitaji wewe ni huduma kama sasa semi na ipelekewa semi. Sasa ni hivyo sasa kama ni ugonjwa unapokuwa
Ndiyo. Mm. Wanahitaji semina.
haya, Kipindi kama sehemu kama sehemu unapotoa mada kama unapoitoa nyinyi pale, naomba sasa kama ni walimu sasa hawa kanisa, ndio maana wapeleke semina kama hivi. Hata kama sasa watoto sasa hivi inakuwa kama ni giza, wanakuwa hawaeleweki, ndio maana wanadanganywa zaidi.
Unaitwa nani, uko wapi?
Ndio maana hapa naposema hivi
Ndio.
sasa, naona sisi inahitajika kama ni hivi, tutakuwa tunaandika taifa, ndio maana watakuwa wanadanganyika zaidi kama napokuwa watoto wengine wanapopitia, vijana wengine wanapowadanganya zaidi.
Sawa, unaitwa nani, uko wapi?
Hapa naongea na Thomas Male, niko Singida.
Thomas Nade. Asante sana kutoka Mpipiti.
Haya, nashukuru mama.
Haya. Inaonekana Singida somo linakuwa limekaa vizuri kabisa na limeeleweka, maana sasa ni simu ya tatu napokea kutoka Singida, na kila mmoja akijaribu kutoa maoni yake na kuchangia hasa kwa hii sheria ambayo inataka kupitishwa ikiwa ni njama za kutaka kulazimisha kutungwa sheria ya utoaji wa mimba. Zipo sababu nyingi tu ambazo zimeelezwa, lakini pia tumewasikia wana utetezi wa uhai wamezungumzia mengi, na naamini na wewe pia unakubaliana kweli na hizo sababu ambazo zimeelezwa, ambazo hata zisababishe basi itungwe ama uwepo wa hii sheria ya utoaji wa mimba. Lakini hello, hello, line ya pili, hello. Aya, hello.
Halo, tumsifu Yesu Kristo.
Milele Amina, karibu.
Asante, nashukuru. Mimi naomba nichangie kitu kimoja kutoka kwenye kitabu.
Karibu. Oh, pole sana msikilizaji, lakini muda bado upo. Jaribu tena, angalia kama tatizo ilikuwa ni simu ama ni uelekeo, alafu upige utushirikishe jinsi ambavyo Roho Mtakatifu alikuwa anakuongoza ili utushirikishe hicho kitabu. Halo, laini ya pili. Laini ya pili.
Halo?
Karibu kwenye kipindi cha Utetezi wa Uhai.
Mwenyekiti na wajumbe mlioko hapo. Mimi maoni yangu ni kwamba wajiulize kwanza kwamba hata mwenda wazimu au kichaa huwa anasimamia mwanaye kwa kina, na ndo anayemwita mwenda wazimu ana akili, lakini bado mtoto anamtunza na muangalia. Sasa hii inaonyesha kwamba tunaingia kwenye utamaduni wa wenzetu ambao ni mapungufu walionayo tangu asili kiutamaduni wao. Kwa nadhani hamna dini ndani ya nchi yetu wala kikundi cha kiasili ambacho kinaweza kikakubali kwamba uuaji wa design hiyo utokee. Kwa nadhani ni jukumu letu wa Tanzania wote kusimama imara na kupingana na hiyo sheria kwa nguvu zetu zote.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yaani hata kama itakuwa ni gharama hata ya kusema utafungwa, watakuua, lakini potelea pote, kwa sababu hata watoto wanaouawa ni nafsi na roho hai.
Ndio.
Roho hiyo ruhusu Mwenyezi Mungu ije duniani ana makusudi nayo.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo kwa mwenye akili timamu si rahisi kabisa akaongea upuuzi kama huo.
Asante. Ni nani, uko wapi?
Mimi naitwa Abdulkadir Janjarika ambaye niko Mkuranga Pwani, lakini nilikuwa na makazi Morogoro.
Asante sana. Ndio, ulikuwa na makazi?
Makazi yangu ni Morogoro, nimekuja Mkuranga kibiashara na narudi huko, niko Morogoro.
Aya, asante sana kaka Abdul Kadri.
Haya, asante.
Aya, nakushukuru sana kwa mchango na maoni yako msikilizaji wangu kutoka Morogoro, lakini kwa sasa yuko kule Mkuranga Pwani. Msikilizaji ni 0222771734 na 0784313587 katika laini ya pili. Hello.
Halo.
Unaweza kupunguza sauti ya redio yako?
Haya.
Karibu. Haya. Hello. Salama. Hello. Katika laini ya simu, hello. Hello. Haya, msikilizaji, dakika zimesalia chache, basi kumbe ningetamani wale ambao wanataka kuchangia na kina mama, jamani, mmekuwa kimya sana Wakati wana Pro-Life wakiwa wanazungumza hapa, walisema kwamba miongoni mwa yale ambayo yamezungumzwa, kuna mahali walisema vidhibiti mimba havizuii mtu kubeba mimba, bali Vinaua mimba changa. Na kila mtu yaani ukweli huo ndio ukweli, ila ukiamua wewe mwenyewe kukanusha kwamba sio ukweli kutokana na dhamira yako ni sawa, lakini kila mtumiaji, kila mwanamke tuseme anayetumia vidhibiti mimba ni muuaji wa mtoto wake yeye mwenyewe. Yaani wewe mwanamke mwenzangu ambao unatumia vidhibiti mimba hauna tofauti na yule ambaye anazaa mtoto anamtupa barabarani, hauna tofauti na yule ambaye anazaa ananyonga. Yaani mnalingana kwa kule tu kutumia vidhibiti mimba. Sema tu tofauti ni kwamba wewe umeua ndani kwa ndani, yule amezaa kabisa ndio akatupa au akanyonga. Lakini kutumia tu kidhibiti mimba, kama ulikuwa unatumia na kama unaendelea kutumia, basi ujue kabisa kwamba unaua mtoto wako wewe mwenyewe. Haijalishi una watoto wangapi na bado unaendelea kutumia, lakini bado wale wengine ambao Mungu alikupa unaendelea kuwaua wewe mwenyewe kwa mikono yako wewe mwenyewe. Lakini pia basi ni vizuri ukamwacha mtoto azaliwe ili akue, Acha mtoto azaliwe na akue yeye mwenyewe. Nitapokea simu mbili alafu nitarudi studio namba 2 kwa ajili ya majumuisho katika laini.
Amani iwe juu yako.
Na kwako pia, karibu msikilizaji wangu.
Asante sana. Hapa naongea na Brother Mohamed, niko pande za Lalaji na Jumota Manyara.
Karibu sana kaka Abdalla Mohamed.
Asante sana. Dada yangu, sasa dunia hii wanawake wamekuwa kama biashara. Wasipojitambua kabisa wataingia kwenye biashara ambayo sasa sio nzuri.
Ndio.
Sana sana hawa wanawake walioolewa na ambao bado rika liko rika la kati sana sana sasa hivi. Anaona kukaa na mume mmoja si kwa sana.
Ndio.
Asilimia kubwa sasa hivi wanaenda mahospitalini bila mume kujua, wanaenda wanapigwa sindano na kunywa dawa za kupata mimba kwa ujumla.
Ndio.
Sasa na ni vigumu sana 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 sisi kina baba kuwabaini watu kama hao ni vigumu. Labda kama tutakaa vizuri na tutaona hii tatizo, kama na sisi ni wanaume kwa mfano mimi nimeshatambua hilo, inatakiwa tuende kliniki moja hiyo, inatakiwa tuende na mke kliniki, umuone, uende urudi naye, urudi naye.
Ndio. Ndio.
Mtoto kama ni mtoto, na mara nyingine mwanaume wanampeleka
Ndio.
hapo utatambua sasa mke yuko kwenye mpango wa uzazi, na tutaulizia lazima yuko kwenye mpango wa uzazi. Ndio hii njia itakufa mapema sasa. Mimi kwa ushauri wangu ni huo dadangu, kwa sababu kuua kiumbe, heri uwe moja kwa moja, heri uibe moja kwa moja kuliko kuua kwa kujificha. Na dhambi ya kuua ni dhambi moja mbaya sana.
Ndio. Ni kweli.
Unaua kwa unaona unaua, lakini pasipo kujua. Ni ambao sasa inatakiwa tuelimishe jamii kwa njia yoyote ile. Hebu hapa tumeletwa kwa kwanza, tuliamrishwa kwamba tukazae na tule kwa jasho basi, hatujaja kutafuta biashara nyingine.
Ndio.
Dadangu,
Asante.
unaweza kachukua mahindi ukapeleka shambani, lakini ndani ya shamba ukakuta lazima kuna mbegu zilizobaki, mbegu za siku za nyuma.
Ndio.
Itabidi hiyo mbegu nako ipalilie. Hii nimetoa mfano kwa sababu gani?
Ndio.
Utakuta dada, mfano dada mmoja amepata mimba, mbegu ni mbegu ambayo haijapandwa katika mpango wa labda wa ndoa.
Ndio. Ndio kaka.
Inatakiwa ile mimba isitolewe kwa sababu ni bahati mbaya imekutwa shambani. Sasa ikitolewa baadaye asipopata mimba inalawama kwa nani tena? Ni kwa dhambi kwa Mungu.
Asante kaka kutoka Manyara.
Asante sana Bwana Mohamed na Chalai.
Aya, asante sana kaka Abdalla Mohamed. Kwa kuongezea tu tunasema kila mimba inayoingia ni bahati nzuri, kwa sababu tuna ndani ya Pro Life tunaamini ya kwamba mimba mpaka inakuwa mimba ni pale tu yai la mama inapokutana na ile mbegu ya baba, lakini Mungu akiweka roho yake. Kwa hiyo hakuna Mungu hafanyi uumbaji kwa bahati mbaya. Kwa hiyo kila mimba ni bahati nzuri, hamna mimba ya bahati mbaya. Ni watu tu wanataka kulainisha maneno ili kuhalalisha uuaji, ukatili kwa watoto wasiokuwa na hatia. Msikilizaji wa mwisho, hello.
Halo, tumsifu Yesu Kristo.
Milele Amina, karibu tutufungie na kipindi.
Asante, nashukuru kipindi nimekisikia na nimekielewa, ila sasa nataka kuuliza hivi, kama huku niko Dar es Salaam, kuna huu mpango kwenye redio nyingine zinatangaza kuwa enda kliniki yoyote iliyo karibu nayo ufunge kizazi.
Ndio.
Sasa hilo mnalichukulia vipi?
Kwa mfano ukiangalia jiji zima likiamua kufunga kizazi, kila mwanamume na mwanamke akienda katika dispensary iliyo karibu naye,
Mhm.
watabaki wangapi hapa duniani ambao wataenda kumuona Mungu?
Mm.
Wajiulize, kwa maana gani unafunga kizazi?
Ndio. Mm.
Hawakupi elimu ya kuwa ukifunga ufungui tena. Sasa mtu anarudi anakwambia naomba mnifungue kizazi, unamwambia tena, ina maana unampeleka wapi huyo mtu?
Mm. Mm.
Na ulishamwambia unafunga kizazi, anajua akikaa miaka miwili anamlea mtoto wake miaka miwili, amekuwa mkubwa, atakuja kukifungua.
Mhm.
Utakifunguaje sasa hapo? Maana hapo nyie wenyewe, yaani wale ambao wanatumia huduma kufunga wenzio kizazi, wakumbuke hii huduma haijatoka hapa Tanzania, imetoka huko nchi za nje.
Unaitwa? Ndio. Ndio.
Hamna dawa zinazotengenezwa Tanzania za kufunga kizazi hata siku moja.
Mm.
Zinatoka nje ya nchi na zinaletwa hapo kwa ajili ya kuharibu nchi, kwa maana wanaita nchi wenyewe, sisi tuiche, wao waingie.
Asante. Ni nani uko wapi?
Kwa hiyo ukifunga kizazi, jiulize kwanza unakifunga ili nini? Alafu jiulize nitakuja kukifungua tarehe ngapi?
Mm. Mhm. Mm.
Kama unavyompeleka mtoto kliniki, unaambia mrudishe tarehe fulani, mwambie akwambie nitarudi tarehe fulani nije nikifungue mwaka fulani, usikie atakachokwambia.
Tarehe fulani. Asante. Unaitwa nani?
Veronica Temba anapatikana Tabata Kinyerezi.
Asante dada Veronica Temba.
Asante na wewe.
Aya. Asante sana dada Veronica Temba kutoka Tabata Kinyerezi, na kushukuru sana kwa mchango wako. Simu ni nyingi mwenyekiti, lakini nikiangalia muda sio rafiki kwetu.
Umekwenda.
Na hapa anasema anaitwa Alvin Fueni, yuko Moshi Machame. Yeye anasema kweli tunaenda wapi? Hakuna sheria ya kutoa mimba. Kutoa mimba ni laana. Nazidi anasema na izidi kulaaniwa. Mungu tusamehe. Anaitwa Alvin Fueni kutoka Moshi Machame. Mwenyekiti, natumai umesikiliza tangu simu ya kwanza kutoka kwa Joseph Kiteile, lakini pia Christian Tangu alipoongea, kaka yangu Thomas Nade, kaka Abdul Kadri Eja Njarika kutoka kule Kisarawe, lakini Abdara kaka yangu Mohamed na dada yangu wa mwisho hapa Veronica Temba, wote umesikia, kila mmoja ameongea kwa hisia na kila mmoja ameongea amekaa katika nafasi ya utetezi wa uhai.
Naam, naam. Naam, naam, naam.
Nirudishe tu kwenu kwa ajili ya majumuisho. Na kwa dada Veronica hapa alikuwa anasema mwisho alikuja kama swali, lakini baadaye alilirahisisha zaidi na akawa ameelezea tu kwa ujumla, ambapo mwisho tukirudi sisi Pro Life kazi yetu ni kutoa elimu, kuelimisha. Ambaye yuko tayari anapokea, ambaye hayuko tayari basi ataendelea kubaki katika ile njia, ila kazi yetu ndio hii ya kutoa elimu. Karibu mwenyekiti.
Asante sana, asante sana dada Agnes. Kwa kweli nimefarijika mno kusikia mchango wa wenzetu kutoka sehemu mbalimbali hapa nchini. Nawashukuru sana. Nadhani pia wengine wangechangia lakini muda haupo. Kuna mmoja nilipigia simu wiki iliyopita kwa Mr.
Kabisa. Ndio.
Gamu, mimi nitaka nipige simu, kila nikipiga simu haipatikani, lakini ngoja nikwambie basi, akaniambia baada ya kipindi. Namshukuru sana.
Ndio. Ndio.
Sasa kwa kweli nawashukuru sana. Sasa tunapomalizia tuseme tu kwamba hakuna sababu ya yoyote ile ya kumfanya mwanamke auwe mtoto wake kabla ya kuzaliwa.
Mhm.
Hawa wanaofanya kampeni hii, niungane na wapendwa waliotoa mchango, lugha zote tukisema ni mabeberu, Mabeberu hao ambao hawataki uhai wa mwanadamu, ni wamejikita katika mifumo ya kibilisi na lengo lao ni kuangamiza uhai wa binadamu ulio uzima tena uzima tele kama Yesu anavyosema.
Mm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo dadangu Veronica Temba, ninakushukuru sana kwa elimu uliyosema kwamba wanapokwenda kufunga kizazi, na najua kuna kampeni ya kufunga kizazi sio hapa tu, karibu katika kila nchi katika Afrika.
Ndio. Mm.
Wanapokwenda kufunga kizazi waulize, ninafungwa kizazi leo, utanifungua lini?
Mhm.
Nirudi lini kliniki kufungua ili niendelee kuzaa?
Mhm.
Swali zuri sana dada Veronica leo ametupatia katika mchango wetu.
Ndio.
Sasa wapendwa ambao hawakupata nafasi ya kusikiliza katika kipindi hiki, wanaweza pia kusikiliza kipindi hiki kupitia tovuti yetu. Nitahitaji hapa www.hlitanzania.org. Ninarudia www.hlitanzania.org. Ukifungua pale kuna sehemu mbili. Dada yetu yule Marekani Viola anarekodi kila tunapoongea hapa Tanzania. Kwa ukienda kufungua katika tovuti ile, ukifungua hapo unasikia kama vile unaongea tuko Dar es Salaam. Unajua mtandao unaupenda sana. Nakushukuru sana dada Agnes kwa kweli kwa zawadi ya Radio Maria, inatusaidia kweli kweli, inavuka ng'ambo ya mipaka.
Na vile vile mara chache unapata pia katika Radio Vaticano, nako pia wanatoa matangazo hayo na unasikia sauti zetu zikiongea pale. Kwa hiyo basi tunapokutana juma lijalo, niseme kwamba tunaendelea na jitihada zetu za kutetea uhai, na kama mmoja alivyosema, tunatetea kwa gharama yoyote ile, hata kama wakatutisha wakatuambia mtauawa, tutatetea uhai, kwa sababu hatimaye dhamana yetu, yani nafasi yetu katika ulimwengu huu ni kupokea uhai ambao Mungu ameumba kwa sura na mfano wake na kufikisha kwake. Basi panapo majaliwa tukutane juma lijalo kama ambavyo Mungu anatujalia. Asante sana.
Nakushukuru sana mwenyekiti. Mwalimu Msofe.
Sina la ziada, ila tu ni masikitiko makubwa ambayo tunayapata tunapofanya semina mbalimbali kwa watoto, kwamba nao pia wanatumia hizi njia ambazo aidha wamesoma au wameshauriwa na wazazi, hatuwezi kujua, lakini tena ni wakiwa na bado wana umri mdogo, na kwa kuwa wamepata elimu juu juu, kwa hiyo wanadakia, wanaenda mambo sivyo ndivyo.
Shule za msingi.
Lakini sitofahamu tutakuja kufika siku Mungu kama atajalia, watoto watatoa shuhuda zao, ni nani amewashawishi, ni hospitali gani wamefanya hivi, na ni kwa sababu zipi zilizowapelekea wao kufanya vile.
Endelea. Ndio. Msikilizaji, endelea kusikiliza Dada Grace Morrison Shayo.
Asante. Mimi nisimame tu kama mzazi niseme tu sisi wazazi tumejifanya tuko bize sana, tupunguze muda wetu, tukae na watoto wetu, tuongee nao juu ya mambo wanayoelimishwa shuleni.
Asante mwenyekiti pamoja na jopo lako, nawashukuru sana na karibuni wakati mwingine.
Asante sana.
Msikilizaji, basi hadi kufikia hapo ndio tumefikia tamati mwa kipindi chetu cha ProLife kwa siku ya leo, njama za kutaka kulazimisha kutungwa kwa sheria ya utoaji mimba hapa nchini kwetu Tanzania. Asanteni wote ambao mmechangia, Mungu awabariki sana. Kaka yangu Alvin Fweni kutoka Machame, Joseph Kitele kutoka Singida Iramba, Chris Hango kutoka Ilongero, asante kaka Thomas Naade kutoka Mpipiti, Abdulkadri Janjarika kutoka Kisarawe, lakini pia Abdalla Mohamed Kaka kutoka Manyara na dada yangu Veronica Temba kutoka Tabata. Wote ninawashukuru sana. Ndani ya studio tulikuwa na Grace Morrison Shayo na mwalimu Rosie Mary Msofe, pia mkurugenzi wa ProLife Tanzania Emily Hagamu. Nikikuaga kwa niaba yao, mimi ni Agnes Shayo Hiza. Mungu akubariki na kutakia usikivu mwa vipindi vyetu vyote vinavyoendelea kutoka hapa Radio Maria, sauti ya Kikristo, nyumbani mwako.
Moyo umeleta kisirani wewe hapa duniani, utengano kati ya Mungu Baba na sisi wanadamu, uasi unaoikumba dunia ni kazi yako moyo, ufarakano katika.